Tunapofika kilele cha kampeni yetu kabambe ya Tesa Kimilionea ambayo imeanza tangu mwezi wa pili na imehitimishwa hivi karibuni, ambapo sasa tumepata washindi wetu wa kilele kabisa ambao ni washindi wa Toyota RAV4. Tunaye mshindi wetu wa Toyota RAV4 anaitwa Bwana John Matayo kutokea Bunju. Bwana John Matayo yuko nasi leo kushuhudia kabisa siku ya leo akijipatia Toyota RAV4 ambayo ameipata kutokana na kutumia huduma ya Airtel Money. Kwa hiyo jamani, Airtel Money inalipa. Wateja wetu tunawashukuru sana. Sasa mwakilishi wenu leo ni Bwana John Matayo ambaye tutamkabidhi Toyota RAV4. Pia katika kilele cha kampeni yetu tunaye mshindi wetu wa shilingi milioni 10 ambaye anaitwa Ibrahim Diamwale, ambapo Bwana Ibrahim Diamwale ni mkazi wa Kinondoni, ni mshindi wa shilingi milioni 10. Amepatikana kama mshindi kutokana na matumizi yake kwenye huduma ya Airtel Money. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wateja wetu wote. Tunasema Airtel Money inalipa. Tumia Airtel Money unufaike zaidi, na kampeni yetu ya Tesa Kimilionea imefika kilele sasa, na sasa mambo mazuri zaidi yanaendelea kuwepo. Mwenzangu hapa Maria ataelezea mambo mazuri tulivyojipanga kuwapatia promotion kabambe ya bila tozo, ambapo atatuelezea kwa kirefu zaidi jinsi gani promotion hii mpya sasa inamnufaisha zaidi kila Mtanzania. Kila mtumiaji wa huduma ya Airtel Money ananufaika kwa namna mbalimbali. Tesa Kimilionea inafika kilele na sasa bila tozo ndo mpango mzima. Karibu sana.
Asante sana Isaac. Pia tunapenda kuwakumbusha wateja wetu kwamba hatujawasahau na tunaendelea kuwaunga mkono kwamba tuna hii promotion yetu ya bila tozo ambapo mteja anaweza katuma mpaka 29,999, ambapo sisi kama Airtel Money tunakuambia kwamba mteja wetu hautakatwa tozo bali utakatwa tu ile ada yenyewe. Kwa hiyo tunawashauri wateja wetu naomba wajulishe ndugu jamaa na marafiki waendelee kutumia Airtel Money kwa sababu ina gharama nafuu zaidi, na pia tunapenda kuwaona wateja wetu wakifurahia huduma zetu na pia tunapenda kuwaunga mkono.
Umeniweka busy sana kwa kweli. Kukaa chini nawaza biashara, nawaza pia na gari. Ilikuwa ni changamoto pia. Maanake nakuwa busy sometimes natulia tu hivi. Nikipiga mahesabu hivi ni kweli. Watu wananishtua, "Oh, vipi? Acha kuwaza bwana, wewe hamna gari hapo." Ah, nikamwambia hamna shida mwanangu, hata kama hamna lakini si story ya gari ipo. Nikamwambia hamna shida. Nikamwambia hebu jaribu kuangalia kwenye YouTube pale. Hebu jaribu kuplay, andika Moza Nyanya mshindi wa gari. Wakiandika, naambia si umeona gari? Eh, hata kama sina gari basi hiyo gari mimi nitaipata.
Ishaandikwa.
Kwa kupitia kitu kama hicho, basi kilikuwa kinanitia ile hamasa kwamba labda ni kweli. Labda ni kweli. Ina maana mpaka sasa hivi ile unanipigia simu. Kiukweli mimi kama mimi nilikuwa nishakata tamaa. Kulingana naye juzi nikapigiwa simu sijui nini nini. Ah, sema story gani hizo? Hamna gari. Bro kanifuata kaniambia hivi, dogo mbona unawaza sana? Hamna bwana. We kama ni gari, ni gari. Nikamwambia sasa gari inapatikana vipi baba kama ndo kama hivi nimekaliwa kimya? Akaniambia utapata gari. Nikamwambia basi hamna shida. Yaani hata sasa hivi kwenyewe hivi
Bado hujaamini.
siamini kwa sababu nimeshusha tu mzigo hivi ndi. Nikapigiwa simu nikamwambia achana mzigo, ngoja nikaangalie gari kwanza. Kiukweli mpaka sasa hivi nilipokaa hapa, nimeweka tu store mzigo hapo zeni, nikachukua pikipiki nikafika hapa. Kiukweli nashukuru sana Airtel. Japo moyo wangu labda nikikaa labda mwenyewe nikatulia nikapata maji safi, akili inaweza kurudi kwa kweli.
Bwana, sasa wewe mzigo umeweka store. Sawa eh? Twende tukakupe gari. Twende zetu tukakupe gari ili uamini.
Majina naitwa Mnyamulu Ibrahim Diamwale. Ni mkazi wa Goba Matosa, lakini Kinondoni pia ni makazi yangu. Labda kwa kifupi kwa kuelezea siku ambayo nimepigiwa simu na kupewa taarifa ya kuwa nimejishindia milioni 10. Nilikuwa niko ofisini. Ofisini kwangu ni Masaki pale ubalozi wa Brazil. Nilikuwa nimekaa na mama wawili ambao wenyewe wanauza chakula na bwana mmoja naye ni mfanyakazi mwenzangu. Nilipopigiwa simu nikaona namba 100, nilitaka kuipuuzia lakini nikaona niipokee. Nilipoipokea kama nasikiliza maelezo niliyokuwa nimepewa kwamba kwa majina unaitwa nani, nikajitambulisha, na baada ya kujitambulisha nikaambiwa kuwa nimejishindia milioni 10 Na kwamba nitazifanyia nini na nini. Lakini kuna mtu nikawa namtonya, naambia hebu sikiliza, kwa sababu siku hizi matapeli wengi. Akanambia achana nao matapeli. Sikutaka kukata. Nikasema ngoja nisikilize maelezo mpaka mwisho, afu ndo nitajua, kwa sababu nishapigiwa na matapeli siku mbili kabla ya tukio la kupigiwa mimi simu na Airtel. Nilipigiwa na matapeli kupitia na namba ya Voda, alafu mtu ananiambia nimeshinda Airtel. Kwa hiyo nikasema namba 100, nikajipa asilimia nyingi kuwa inawezekana ikawa kweli. Kwa hiyo baada ya pale nikasikiliza, ukanambia kwamba utapata pesa yako, kuna utaratibu utafanya. Basi mi baada ya pale wale mabwana wakawa wananitania sasa, bilionea bilionea. Lakini nafsi yangu ikawa bado inataka uthibitisho zaidi kwamba ni kweli nimeshinda. Wa kwanza kumpigia mke wangu, nikamwambia bwana, mke wangu nimepigiwa na namba 100 na nimeshinda milioni 10. Mke wangu naye akamwambia, matapeli hao wewe bwana, kuwa makini. Basi nikamwambia haina neno, lakini nimepigiwa na namba 100 kumbuka. Akanambia tuwapigie.